Shida ni gani? Pitisha hapa.
Daktari, hata sijui vile nimekuja hapa nianzie wapi, nimalizie wapi. Vile unaniona hapa mimi naona ni kama niko na shida mingi sana. Yaani nasikia ni kama sijisikii vile najisikia. Yaani niko na magonjwa mingi, nasikia ni kama niko na Kasarani Stadium ndani ya mwili. Yaani ni kama magonjwa yote kwa hii dunia imekuja ikaanza kufanya AGM ndani ya mwili yangu. Kwanza nikikaa hivi sikuli, oh, silali. Yaani hata nasikia vibaya. Kwanza hata nasikia ni kama niko na arthritis ya kisogo, mara duodenum imesonga kwa magoti. Yaani nasikia ni kama nimejikunja kunja kila mahali. Kwanza hata jana usiku nilikuwa nimejifunika blanketi. Kwanza vile naangalia nywele yako ndio inaendelea kunikumbusha. Nilikuwa nimejifunika blanketi, alafu nasikia ni kama niko na nywele refu. Alafu nikifunua nasikia tena niko na nywele fupi. Kumbe nilikuwa ninabongorora mahindi, nikaacha masakari mpaka ile manywele yenye nilikuwa nayo hivi kwa nyumba. Alafu pia
Wewe nikwambia hiyo wachana nayo, si ugonjwa, mind your own business.
kwanza hata vile huyo amesema business hapa inanikumbusha. Yaani nasikia ni kama kichwa yangu imekuwa busy busy busy. Nasikia ni kama kuna bulldozer inatoa mchanga hapa, inaniwekea kwa mgongo, ikiniwekea kwa mgongo nasikia ni kama nchi imekuwa tambarare. Si mgongo yangu inakaa kama service lane. Ukiangalia hapa. Yeah? Kwanza nikuulize, hiyo dawa ya kichwa ni pesa ngapi?
Dawa kichwa ni 50 bob. Lakini lazima uikunywe na mara moja ndio ifanye kazi vizuri.
Na mara moja ni pesa ngapi?
Nitakupea dozi ya 100.
Sasa heri tu upewe hii dawa ya 50 bob ukunywe mara moja, ni lazima utumie pesa yote nyingi na useme magonjwa zote wewe. Huyu daktari ako na nini? Anatoa makamasi. Saa 10 ikifika anatoa makamasi, na shida sasa si kutoa makamasi, shida ni kutoa makamasi na mkono hivi. Anatoa hivi, nashuku hata ako na trichomoniasis.
Alafu kwa hizo magonjwa zenye kuna magonjwa ingine yenye sitakaji kusema mbele ya watu, nasikianga saa zingine kutembeza mdomo.
Sema makamasi, sema zote.
Yaani ukienda kwa watu unasikia kuongea kila saa uko na mosene. Hiyo ninasuku inaweza kuwa ni foot and mouth. Hiyo ndo magonjwa. Last ni hayo tu kwa sasa.
Lakini niwaulize, kati yenu wawili ni nani mgonjwa?
Si ni mimi? Kwani vile nimekaa hapa ita kwani nilikuwa napiga parapando? Kwani ulikuwa flight mode yuko unanisikia?
Sawa, ngoja kidogo. Haya, kuja.
Daktari, sasa kwa nini tunapepeana sira? Mimi hata niko sawa. Niko sawa kabisa. Mimi hata naweza piga press ups kama 16 fight. Mimi hata naweza toka mbio.
Haya. Lakini kijana, wewe ndio unakaa mgonjwa, kwa hivyo unafaa udiagnosiwe.
Hapo kwa kukaa mgonjwa wenyewe ni ukweli, lakini hapo kwa kunifanya nikuwe diagonal. Sasa sitakuwa natembea straight.
Hapana, simaanishi hivyo, namaanisha tutakupima. Tujue uko na shida gani. Kwanza, unakohoa?
Oh. Nakohoa.
Mara yako ya mwisho kukohoa ilikuwa lini?
Saa hii. Inanisumbua sana.
Haya, sasa pia kuna test tutafanya, tutakupima malaria.
Kupima malaria ni pesa ngapi?
Hiyo usijali, hiyo serikali imelipia.
Na kupima cholera?
Hiyo ni 300 peke yake.
Sawa, si tupime malaria, ikikosekana tujue tu ni cholera.